Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bikhulqin hasan. Ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Neno hili kwa sababu ya ujinga wetu wengi, akikwambia mtu muogope Mungu unaonekana kama kakutukana, kakuona labda wewe kama kafiri. Hapana ndugu zangu, haya ni maneno ambayo anaambiwa mtu yeyote ambaye anayependwa na mwenziwe. Ya ayuhan nabii ittaqillaha, kwa Mwenyezi Mungu. Haina maana kwamba mtume hamuogopi Mungu, ni maneno ya kimapenzi. Tuyachukue haya maneno mafupi sana. Ile takwa ile ndiyo hili, ndiyo jambo ambalo kwamba ukiwa nalo Allah anakuhifadhi hapa duniani, anakuhifadhi kaburini na atakuhifadhi siku ya Kiyama. Chochote ukifanyacho kikiwa hakina uchamungu ndani yake, mardudun, kitarudishwa. Jambo la pili, wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatanishe kile jambo baya ufanye jambo jema. We binadamu unateleza, umemsengenya mtu, mtafute bwana, we samahani sana bwana, kuna siku mimi niliteleza, nilisema kadha kadha, Mwenyezi Mungu asamehe mimi, akusamehe na wewe, na akupe na kila la kheri. Umemaliza. Lakini ukiwa na kiburi utakwenda siku ya Kiyama kumpa thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu anakosea, lakini wenye kosea wazuri ni wale ambao wanaleta toba. Kwa hiyo jambo la pili ni kuzingatia kila unapokosea lete istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, hapa duniani, wayumdidukum bi amwalin wa banina, hapa duniani, wayaj'al lakum jannatin wa anhara, kesho akhera. Istighfar inamjenga mtu hapa duniani na mpaka akhera vile vile. Jambo la tatu, wa khaliqin nasa bi khulqin hasani, naishi na watu kwa tabia njema. Sisi wanadamu tunajuana, tunaishi pamoja msikitini, tunaishi pamoja kazini, mitaani. Wewe unaishi na wenzio, uishi peke yako. Mahusiano yako na wenzio yaangalie yakoje. Ukiwa na tabia mbovu, siku ya Kiyama utakuwa muflis. Hata kama uliswali swala zote, hata kama ulifunga, hata chochote ulichokifanya, kama hukuwa na tabia njema, motoni. Solution ya mafungamano yako baina yako na Mwenyezi Mungu, attaqwa. Nukta ya pili, solution ya kwenda peponi wewe na nafsi yako ni kuwa na istighfar na tauba kila unapokosea. Na tatu, jitahidi sana unapoishi na watu uishi kwa tabia njema.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.